So nikianza na hii mambo ya Ruto kujenga kanisa, unajua Ruto, hatuna shortage ya kanisa hapa Kenya, hatuna shortage. Ruto anatuambia kuna 300 families wako State House wanashiriki kwa hiyo kanisa. Namwambia Ruto, hao 300 families wavuke waende Kangemi, kuna kanisa mingi sana, waende waombe huko. Wasituambie ati wanataka kuomba huko State House. Ruto, hiyo 1.2 billion huko Rift Valley kuna mashule mpaka leo watoto hawasomi huko sababu ya bandit. Utuambie bandit ni akina nani kama sio wewe? Chukua hiyo 1.2 billion enda ujenge mashule huko zenye mabandit wamevunja vunja huko Rift Valley. Wacha kuchezea Wakenya. Chukua hiyo pesa, enda ununue silaha, gonga nayo bandit. Watoto wasome huko Rift Valley. Ruto, acha kupima akili ya Wakenya. Hiyo sio kanisa Wakenya, hiyo sio kanisa. Ruto ataanza kujenga hiyo mjengo, aite mganga kutoka Nigeria apande dawa hapo. Alafu ukienda hapo State House, hiyo itakuwa mahali ya kusanya Wakenya kutoka Turkana mpaka Namanga, kutoka Mombasa mpaka Busia. Ukiingia pale, ukitoka unaimba Ruto sababu ya ile dawa ya mganga ilipandwa hapo. So William Samoei Ruto, hiyo sio kanisa. Tulikuona wakati ulikuwa DP pale Karen, ulikuwa unaita vijana, wazee na akina mama pale kwako Karen wakati ulikuwa DP. Hao wakitoka hapo walikuwa wanaimba Ruto. Hao ndio wameleta hizi shida zote. Walikuwa wanapewa 5,000 5,000. Raundi hii hatuwezi nunua Kenya na 5,000. Hatutanunua Kenya na 5,000. This time round, William Samoei Ruto, kama kesho hautatolewa na Gen Z, my friend, kufika 2027 utafika kama huna nywele kwa kichwa. This time round, sisi sio watu wa ODM, sisi ni Wakenya na tutakusukuma mpaka mwisho, tutakusukuma mpaka mwisho. Hakuna kiongozi wa Gen Z. Gen Z wako hao ndio viongozi kivyao, hakuna kiongozi. Ya pili, wanasema Rigathi Gachagua amehijack Gen Z ama opposition leaders wamehijack Gen Z. Hakuna opposition leaders wamehijack Gen Z, hakuna hata moja. Sahii hata mtoto wako kama anaenda shuleni anajitafutia maisha, si unampatia pesa ya maji, unampatia pesa ya lunch. So akina Rigathi Gachagua wakitoa pesa ya lunch kwa Gen Z wamefanya makosa gani? Na wanaenda kufanya kazi nzito kutoka asubuhi mpaka jioni. Kupiga polisi sio rahisi, lazima ukule. So Rigathi Gachagua akimpatia Gen Z pesa waende wapige polisi, sio kazi rahisi, sio kazi rahisi. Ruto anatuambia wamefanya investigation, wamepata ati Rigathi Gachagua ndio anafund Gen Z. Akifund Gen Z shida iko wapi? Wakati tulikuwa tunaenda na maandamano na Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga alikuwa anatuletea forward 20 twende Kamkunji. Alikuwa anafanya makosa gani? Sasa acheni mambo ya kuingilia watu. William Samoei Ruto, acha mambo ya kuingilia watu. Sahii ukisikia Kipchumba Murkomen, Oscar Sudi anaongea, sio Oscar Sudi, ni William Samoei Ruto, kwa sababu tunajua Oscar Sudi ajui kuongea kwa mtandao, yeye hajasoma. Huyo ni William Samoei Ruto ndiye anakuongelesha. Oscar Sudi anatutishia vibaya sana. Jana alitutishia kwa social media. Wacha nikwambie Oscar Sudi, this time round tukimalizana na mambo ya Sabasaba kesho, kuna mbunge mmoja amesema hapa tutawatembelea. Namwambia huyo Oscar Sudi, tukimalizana mambo ya Sabasaba, kama hatutatoa Ruto kesho, hatutafaulu. Tutatembelea MPs, senators, governors, tutakula huko lunch supper, lunch supper mpaka wateremshe bei ya unga chini.